Zaidi ya asasi 300 zimeidhinishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu kuhusu katiba inayopendekezwa, zoezi ambalo linatarajiwa kuanza rasmi siku chache kabla ya kuipigia kura ya maoni katiba inayopendekezwa. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva, katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Lea Mushi mkoani Njombe.
Wiki iliyopita tumeidhinisha zaidi ya mashirika 300 yasiyo ya kiserikali waweze kufanya hiyo kazi. 300 upande wa bara, 70 Zanzibar, kwa sababu kama ni, kwa kura ya maoni sheria inasema tu kwamba ni kazi ya tume, lakini tume inaweza kuwaruhusu watu wengine wakafanya kazi hiyo. Kwa hiyo hiyo kazi tunaianza, tumewaruhusu hao na kuna wengine ambao wengi tu wanaleta maombi ili waweze kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo kwa kura ya maoni sheria yenyewe inataka tutoe elimu ya wapiga kura na elimu ya uraia, tofauti na zile nyingine ambazo sisi kazi yetu ingekuwa tu kuwaelewesha watu jinsi ya mchakato wa kupiga kura, lakini kwa hii ya katiba inayopendekezwa sheria inasema tuwape elimu ya kupiga kura na ya uraia, na kama nilivyosema kwamba kazi hiyo tunaanza na tunasema hivi, kabla ya kura ya maoni haijafanywa elimu hiyo itatolewa.
Jaji, kumekuwa na mkanganyiko kwamba na ukiangalia huu kujiandikisha huku kwa kuhamishahamisha vifaa kunaleta wasiwasi. Kura ya maoni tunaipiga lini?
Kura ya maoni mpaka sasa hivi jinsi ilivyotangazwa bado ni tarehe ile ya 30 Aprili. Ni kweli muda umebaki ni mdogo, lakini tunachosema ni kwamba sisi la mwanzo ni kuhakikisha kwamba tuna daftari la wapiga kura lililoboreshwa linaloaminika. Kazi nyingine pamoja na hiyo ya kura ya maoni zitafuata baada ya sisi kukamilisha kazi ya kuboresha daftari. Hivyo basi hii kazi tuliyoanza hapa Njombe, tumeanza, tuacheni tukamilishe. Ikiwa tarehe hiyo inakaribia na hatujakamilisha, tutawaambia wananchi.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kusogeza mbele tarehe ili mradi tu wananchi wote wa Tanzania wawe wamekwisha andikishwa.
Sasa hivi nasema tu tarehe iko pale pale, lakini kwanza kazi tuliyoanza tuikamilishe.
Isipokamilika?
Ikiwa kama kazi hiyo haijakamilika na imefika, tutawaambia
tarehe mpya.
Sijasema tarehe, nasema tutawaambia mabadiliko na ratiba yake. Kwa sasa hivi bado iko pale pale.